Zaidi ya wazazi 570 kutoka shule ya sekondari Wanging'ombe mkoani Njombe wamepatiwa elimu ya afya na hedhi salama na elimu ya kupinga ukatili kwa watoto kutoka shirika la HUST la mjini Njombe, ikiwa ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya hedhi duniani hapo Mei 28 mwaka huu. Elimu hiyo inatolewa kwa wazazi ikiwa ni mwendelezo baada ya wanafunzi 1320 wa shule hiyo kupatiwa elimu hiyo na wasichana 671 kugawiwa taulo za kike za vitambaa bure wiki moja iliyopita shuleni hapo.
Alikuwa akitembelea kituo cha yatima na kuona watoto wanaoingia darasani na wasioingia darasani na kwa nini hawaingii darasani, hasa akakuta ni watoto wa kike ambao hawaingii darasani. Kile kitu kilimuuma sana, akawa anatoa pedi za kutumia na kutupa. Lakini mwisho walipokuwa muda wake umeisha wa kurudi Marekani, aliweza kuaga na kuondoka. Watoto waliumia sana kulia kwamba sasa watakuwa tena hawaingii darasani kama ilivyokuwa mwanzo. Ndipo alipoanza kubungua bongo, tunasema kubungua bongo, kitu gani nifanye ili kiweze kumsaidia huyu binti muda mrefu na asikose vipindi, aende sambamba na mtoto wa kike wa kiume. Hivyo aliweza kutengeneza pedi ya muda mrefu inayodumu miaka 3 mpaka 4, ambayo leo imekuwa ni ya kimataifa. Ilipitia hatua nyingi, imekuwa ya kimataifa. Kwa hiyo kila bara ukienda na kila nchi ukienda utasikia Days for Girls. Lakini pedi hii inazalishwa kwa Afrika, sisi lazima tuzalishe sisi wenyewe, kila nchi izalishe yenyewe, hatupendi zilizoshonwa, na iwe imethibitishwa na viwango vya nchi husika, hasa kile kitambaa unachokivaa ndani cha kubadilisha. Kwa hiyo kwa Afrika sisi, tuseme Afrika Mashariki na nchi za kusini mpaka Sudani, wote tunachukua vitambaa vyetu Nairobi, ambavyo vimezalishwa na kampuni ya Sunflag na Rivatex kwa ushirikiano wa Shirikisho la Afrika Mashariki na viwango vya Afrika Mashariki na viwango pia vya Tanzania na nchi zingine. Kila nchi ilithibitisha kiwango kile cha kitambaa kwamba hiki kinafaa. Kwa hiyo pedi hii haitolewi moja kwa moja, inaambatana na elimu ya hedhi tangu makuzi, ambayo tunafundisha watoto kwamba mabadiliko ya mwili, kwa sababu wazazi wengi pengine hata mimi sikuambiwa kwamba ukiona kinatokea hiki ujue hizo ni hatua za ukuaji, usishtuke. Kwa hiyo wazazi wengi wamekuwa hawatoi elimu kwa mtoto kwamba wewe sasa ukifikia umri huu kuna mabadiliko ya mwili kipindi hadi kipindi, mpaka utafikia wakati utaona kuna damu inatoka, ujue hapo umeanza kwenda hedhi. Hiyo elimu haitolewi. Inatolewa jamani? Wazazi mnatoa? Mnawaandaa watoto?
Tumewapatia elimu ya afya ya hedhi salama, namna ya kumsitiri mtoto wa kike akiwa katika pindi ya hedhi na pindi anapovunja ungo, namna gani mtoto mzazi amsaidie. Na sambamba na hedhi tumetoa elimu ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tumemwelimisha huyu mzazi atambue umuhimu wa elimu ya mtoto wa kike pindi anapokuwa asipitie katika vitendo vya ukatili. Tumeelimisha kuwa wazazi watambue ukatili na ulawiti umezidi sana kwenye jamii yetu, na hasa huu mkoa wa Njombe tunaona matukio mengi ya ubakaji na ulawiti kwa watoto yamezidi. Kwa hiyo tumeelimisha wazazi watambue umuhimu wa mtoto, sio ihali kumlea, ila ni lazima.
Kwa majina naitwa Mshauri Chengula, ni afisa maendeleo katika shirika la HUST. Tulikuwa tumekuja shule ya sekondari Wanging'ombe kwenye kikao cha wazazi kwa ajili ya kuwaelimisha swala la hedhi salama. Ili swala tumeamua tuanze na wazazi kwa sababu wazazi ndo watu sahihi, ndo watoto wote wanatoka kwa wazazi, wanafunzi wanatoka kwa wazazi. Wazazi ndo watu ambao watoto wanawategemea katika makuzi na malezi. Kwa hiyo tulikuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha na kuelekeza maana ya hedhi, na hasa wazazi wa kiume kutenga bajeti kwa ajili ya watoto wa kike. Maana imeonekana kwamba usawa wa elimu kati ya mtoto wa kiume na wa kike umekuwa ni tofauti, kwamba mtoto anapokuwa anapata hedhi, mtoto wa kike anakosa baadhi ya vipindi darasani. Kwa hiyo tumekuja hapa kuelimisha wazazi ili waweze kuwasaidia watoto wao wa kike na kuwapatia kipaumbele hasa kwenye masuala ya kuwatengea hela ya matumizi, kwa kuwa watoto wao wa kike pia wanaenda hedhi, ili waweze kuwasaidia wawe sana watoto wa kiume kwenye swala la elimu, waweze kuhudhuria vipindi darasani, waingie darasani kama kawaida, wasome kama watoto wa kiume. Lakini pia wazazi wawe mabalozi hata kwa wazazi wengine ambao hawakuwepo hapa leo.
Viongozi wa vijiji na kata wametoa baraka kwa shirika hilo la HUST kuendelea kutoa elimu hiyo kwa kile walichodai kuwa inasaidia wanafunzi kujiamini na kuepukana na magonjwa yanayoshambulia mfumo wa uzazi.
Lakini kuna wazazi hapa hawatoi hela kwa watoto.
Hawatoi kabisa. Yaani mtoto unataka mpaka kwambie sasa nitaenda hedhi kesho kutwa ndio umpe hela. Watoto hawasemi. Kwa mtoto anapoomba hela mzazi hampi. Mimi nishukuru sana ile shirika.
Mimi hapa mbele yenu ni mwalimu wa mlezi wa watoto wa kike wote wa Wanging'ombe Sekondari. Ninaomba nitoe ushuhuda kwamba watoto wetu wamepata msaada huo wa pedi za kufua, na kiukweli tulikuwa tukishuhudia wakipata changamoto sana kabla yake ya kupata huo msaada, kwa sababu tuna watoto wa kutoka form 1 mpaka form 6. Tunatuletea watoto hapa wakiwa wadogo tu, wadogo kabisa, na nyie mnajua, lakini akirudi unakuta amekuwa, si ndio? Wamekuwa wakipata changamoto sana. Akishavunja ungo ile hedhi yake ya mara ya kwanza anaogopa, anashtuka. Tumekumbana na wengine anaokota tisheti lake anavaa huku. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru kwa walivyotuletea hii, kwa sababu sisi tuna huduma ya kwanza ile ya huduma ipo kwenye huduma ya kwanza hiyo pedi kwa watoto wanaovunja ungo kwa mara ya kwanza. Lakini kuna wale watoto waoga, unakuta akishaona zile damu anaogopa, hana elimu, anaogopa, anabaki anaweka vitu vya ajabu ajabu huku, anajisitiri tu ili kusudi tu abaki shule. Lakini hizi pedi zitawasaidia wabaki shule na watakuwa na ujasiri, kwa sababu tayari wamepata elimu juu ya hedhi kwamba kuna muda utaona hali fulani ya mabadiliko. Kwa mara tu aonapo mabadiliko, hataona ni kitu cha ajabu, ataona ni jambo la kawaida, atachukua pedi zake alizopewa, atajisitiri. Na hizi pedi ni uhakika, ziko vizuri, na mimi ni shuhuda kwa sababu tayari na mimi nimezitumia na nimeona ni nzuri kabisa. Zinamsitiri mtoto, atakaa kwa amani darasani, atasoma vizuri bila kuogopa na kuwaza kwamba nifanyeje, nikaombe ruhusa niende nisingizie naumwa niende nyumbani, labda nyumbani nitakuwa ninalala tu muda wote. Hapana, atavaa pedi yake ya kufua hiyo, ataingia darasani, atasoma. Kwa hiyo kumbe zitatusaidia pia kupunguza ule utoro. Watoto wengi watabaki shule, watafurahia kipindi chao cha hedhi, watafurahia. Hakutakuwa na ile hofu yao ya kuanza kujiweka matisheti mara nini mavitambaa ya ajabu ajabu kwa hofu kwamba sasa najisitirije na damu zinaendelea kutoka. Kumbe watakuwa salama na wamepata elimu ya hedhi salama na watakuwa salama kabisa watoto wetu. Tuwape ushirikiano. Asante, namaliza. Kwa hiyo tuoneshe ushirikiano akiwa nyumbani, tumuelimishe kwa sababu tayari tumeshapata elimu, tutamfundisha namna ya kuvaa, lakini akiwa hapa yuko sehemu salama, mikono salama, tutamfundisha, tutamkumbusha na atajisitiri, atabaki shule. Kwa pamoja tuseme, bila hedhi mimi na wewe tusingekuwepo. Kwa pamoja wazazi, bila hedhi mimi na wewe tusingekuwepo. Asanteni wazazi.
Nao baadhi ya wazazi na walimu waliopatiwa elimu hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo elimu hii imetolewa kwa wote na hasa kwa watoto na kwa wazazi. Watoto wetu mara ya kwanza walikuwa hawajitambui kuhusiana na hedhi, walikuwa hawajui, na wengi utakuta wanajificha au wanaweza kutumia vitu ambavyo havifai, lakini kwa sasa wamepewa elimu na anajua kwamba akikuta mabadiliko yoyote mwilini mwake anajua kwamba nini cha kufanya.
Namna ya utumiaji vile nani zile namna ya utumiaji wa pedi na pedi zenyewe kumbe zipo ambazo ni za muhimu sana kuliko ambazo tulikuwa tunazitumia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba Mungu ametusaidia, kumbe siku zinavyoendelea kwenda ndivyo tunaendelea kupata elimu. Kwa hiyo tunashukuru sana.